Usimalize mwezi mzima bila kukagua simu yako. Zipo njia za kukagua simu na kuweza kuangalia ni nini kinaendelea kwenye simu yako, kama kuna mtu anafuatilia mambo yako, information zako, taarifa zako, message zako, calls zako, ili uweze kumtoa kama yupo. Sasa hivi ndio jinsi ya kufanya, na wewe kama yupo uweze kumuondoa, na huo unafanya hivi angalau hata mara moja kwa wiki ili kujihakikishia usalama zaidi. Step ya kwanza ni kwenda Google Play Store. Kama unatumia iPhone, subiria step ya pili. Step ya kwanza ni Google Play Store, bonyeza Play Protect hapo, kisha hapo kwenye ile eneo kama kuna app mbovu utakuta imekuandikia uninstall. Kama ipo bonyeza uninstall na utaanza ku uninstall hiyo application. Kinachofuata bonyeza pale juu kuna alama ya gear icon, kisha hizo batani mbili hakikisha umeziwasha zote. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili sasa nenda, au ni step ya pili tuseme, nenda katika WhatsApp yako unayoitumia. Mimi natumia business, bonyeza pale juu kwenye alama tatu, kisha link the devices. Kama kuna simu au kifaa chochote ambacho hukielewi kwenye hiyo listi, hakikisha unakibonyeza, una log out, kisha unabonyeza tena, unabonyeza kwenye alama tatu pale, kisha unabonyeza remove, unabonyeza remove. Fanya hivyo tena kama kuna kifaa kingine kilimove. Hatua ya tatu ni kwamba unaenda kwenye message za kawaida. Sasa hapa sana sana kwa wanaotumia Android, bonyeza kwenye profile yako, kisha utaona neno limeandika device pairing. Kama haina simu yako sio shida. Kama kuna kifaa kingine chochote hapo ambacho hukijui, basi uta log out na utakifuta. Hatua ya nne sasa ni kwenda katika sehemu ya kupiga simu, alafu wewe utaweza kuandika hizi kodi hapa. Kodi ya kwanza ni leli leli 002 leli, subiri itakwambia call forwarding erasure itakuwa successful. Lakini kodi ya pili pia ni leli leli 62 leli, itakwambia pia call forwarding erasure was successful, na kodi ya tatu ni leli leli 61 leli, alafu utapiga na yenyewe pia itakwambia call forwarding erasure was successful, na utakuwa umesecure simu yako imekuwa salama zaidi.